Leo hii tunakukutanisha na simulizi ya Frank Witson ambaye ni kijana wa Kitanzania ambaye alipata matatizo na mguu wake mmoja ulikatwa akiwa na umri wa miaka 14. Kuna watu ambao walirusha jiwe na wao walikuwa chini kwenye mto. Sasa ile jiwe baadaye likamwangukia alafu likawa limemuumiza. Sasa hivi anafanya shughuli zake za uendeshaji wa pikipiki almaarufu kama bodaboda, na anaendesha familia yake kama kawaida. Ni baba wa watoto wawili. Tutazungumza naye aweze kutuambia historia kwa ufupi ilikuwaje mpaka ikapelekea yeye kuweza kukatwa mguu wake. Aise kaka, salama.
Salama bro.
Mambo vipi bana?
Mambo poa.
Shwari.
Fresh kiongozi.
Kwanza pole sana.
Asante. Mimi naitwa Frank Witson, ni baba wa familia ya watoto wawili na ndio na watoto wawili na nina mke na nina bibi yangu mwenye miaka kama 90 hivi ambao ndo namlea pia.
Sasa hivi unafanya shughuli gani kubwa ambayo inakuingizia kipato?
Kwa sasa mimi shughuli yangu ni bodaboda. Ninafanya bodaboda, mimi ni bodaboda na ni mwenyekiti katika hichi kituo cha Sakina Chemchem.
Hii kazi ya bodaboda umeifanya kwa muda gani?
Hii kazi ya bodaboda kuifanya bodaboda rasmi kwa kubeba abiria na miaka 3, ila nimeanza kuendesha pikipiki hadi sasa na miaka 8. Mimi nilipokuwa na umri wa miaka 14 nilikuwa darasa la 4. Tumefanya mtihani wa taifa. Baada ya kumaliza mtihani wa taifa, then tukawa tunatoka kuelekea nyumbani. Njia ya kuelekea nyumbani tulikuwa tunapita kwenye mto, na huo mto una maji na pia ni una kutoka kina cha maji kwenda juu kuna mita kama 50. Sasa baada ya kupita kwenye mto huwa tuna desturi tukipita hapo lazima tuoge. Sasa wakati wa kuoga, then kuna watu ambao walikuwa tayari sio wanasoma, ni watu wazima walishopita umri wa miaka 18 wakiwa juu ya kilele kule. Sasa wao walishikishana jiwe lenye udhani wa kilo 30. Mimi kujua kilo 30 ni kutokana na mpelelezi wa kesi yangu. Alipima ile eneo akakuta mita 150, akapima jiwe ambalo lililotumika kuniumiza lilikuwa lina kilo 30. Jiwe lile lilirushwa kutoka juu na mimi nilisikia tu upepo mkali ukiwa unavuma. Sasa kutazama juu nikaona ni jiwe na hakuna pa kukimbilia zaidi ya kwenye maji yaliyopo. Sasa na yale maji yalikuwa na kina kirefu. Nashukuru nilirukia kwenye yale maji. Sasa ule mguu uliobaki wa mwisho kukanyaga jabali, mwamba uliokuwepo juu ya maji, ndio ukakutwa na ile jabali ukakatwa. Kwa ule mguu ulivyokatwa sikuwa nimejua kama nimekatwa. Lakini nahisi kwamba Mungu naye alinitetea kwa nafasi kubwa sana kwa sababu mimi sikujua chochote. Ila kwenye yale maji yana kina kirefu ambapo unapotelea. Nimevuta yale maji mpaka nikafika mahali nikahisi kifua kinagusa mchanga. Pale ndo nikawa nimechomoza kichwa juu baada ya kuona kifua kimegusa mchanga. Sasa wakati najaribu kusimama nikahisi kama upande mmoja umekufa ganzi. Ndo kuangalia nikaona maji yana damu na mguu hapa juu ya unyayo kwenye kiwiko cha mguu pale umekatwa kabisa, umebakia ngozi tu. Basi baada hapo kulikuwa na marafiki zangu walikimbia wote, lakini mmoja tu anaye alikimbia pia, lakini baada ya kumuita kwa sauti akaja akanisaidia, wakanibeba. Na baada ya wakati wananibeba wale wakati wanakimbia wakawakuta na wale watu ambao walikuwa wamefanya nini, wameniumiza. Zeno akanipeleka paka kwao kwa wazazi wake wale, na hapo wazazi wangu wakaja wakanipeleka hospitali. Kufika hospitali wakanilaza. Walivyonilaza hospitali sikufanyiwa kwa wakati ule, sikufanyiwa huduma hiyo ya kwanza kukata ule mguu. Baada ya siku ya pili ndo wakanifanyia hiyo operation kunikata mguu. Nikakaa kama wiki 2 kama sikosei, maumivu yanaanza kuisha. Baada ya dokta mkuu kuja tena, maana nilikatiwa chini ya goti. Baada ya dokta mkuu kuja akakuta mguu unatoa harufu. Nilipokuta mguu unatoa harufu, akaambia wanatakiwa warudishwe tena theta. Basi nikapelekwa nikakatwa mara ya pili. Kwa hiyo kutoka chini ya goti sasa wakanikatia juu kabisa. Juu kabisa kwenye paja mwishoni huku ndipo nilikuja kukatwa mara ya pili. Sasa wakati huo nikiwa hospitali, wale walioniumiza walikuwa wako polisi. Walikaa polisi mpaka muda nilipopona vizuri, nimeweza kusimama kwenye kesi, then ndo tukaenda kwenye kesi. Baada ya kwenda kwenye kesi, wale wazazi wa wale watoto wakasema kwa wale vijana wakasema kwamba wao wanaomba kesi irudi nyumbani ili tukazungumzie nyumbani. Basi tukaenda kuzungumzia nyumbani na wazee wangu wakakubaliana na hilo. Tukafika nyumbani tukakubaliana kwamba wao watafanya fidia ya kunilipa nilivyoumia, na ni kwamba angalau hakikisha wamenijengea, wamenipa mtaji hivyo na kuniozeshea waniozeshee. Tukakubaliana hivyo. Baada ya mwezi mmoja kuisha, wakasema kwamba si watoto wao wamefanya hivyo. Lakini wakati tunafanya makubaliano, wazee walikuwepo na wazee ndio waliopitisha yale maombi ya wazee kwamba hapaswi mtu yoyote kugeuka makubaliano. Hata kama nilikubali ni ng'ombe mmoja, Sipaswi baadaye kuona kwamba ng'ombe mmoja ni mdogo, kwa nini kidogo? Kwa hiyo sikupaswi kupinga makubaliano yale ambayo tumekubaliana. Basi maombi yalivyopita, baadaye walivyokanusha kwamba si vijana wetu, mimi sikuwa na sababu yoyote ya kwenda kufungua kesi. Nikaacha kama vile walivyokana wao. Baada ya kuacha, nadhani haikuisha hata miaka 5. Wale vijana mmoja akaanza akashikwa na funza kwenye unyayo, ule unyayo funza ikapanda ikapanda mpaka wastani wa mimi pale nilipokuwa nimekatiwa mguu. Basi ilivyofikia wastani ule mguu wake ulioza mpaka pale ukawa na yeye amefanya nini? Amefariki. Na mwenzake akawa kama kichaa kichaa pia naye akaja akafariki.
Na hii ni itakuwa ni nini? Ni baada ya wao kukaidi kwamba hawakuhusika kwenye kukuumiza.
Ndio, hiyo ni baada ya wao sasa kukaidi kwamba hawakuhusika wazazi wao, kwamba wao watoto wao, vijana wao hawakuhusika katika kuniumiza. Basi kwa kuwa wazee walipitisha na waliomba kusiwa na mtu anayebadilika kuhusu hilo tulilokubaliana, mimi sikuwa na sababu yoyote kurudi mahakamani kufungua kesi. Niliacha tu.
Pole sana. Sasa baada ya hapo tunaona sasa hivi unafanya kazi ya kuendesha pikipiki. Vipi, hii ni ya kwako?
Ndio, hii ni ya kwangu. Hii ni ya kwangu, nilipata kuna mkopo uliotoka wa Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa mkopo kwa ajili ya vijana na asilimia hizo kwa ajili ya walemavu. Kwa baada ya kupata hizo pesa, then mimi nilienda kununua pikipiki. Kabla ya kuinunua nilikuwa natumia ya mtu napeleka hesabu, ndio.
Unapata ugumu gani kwenye kazi yako? Kwa sababu mtu anaweza akaogopa kwamba akiendeshwa labda na yeye baadaye, kwa mfano labda ukikutana na kitu unaweza ukaanguka. Hii changamoto ikoje?
Changamoto ni kubwa kwa sababu binadamu tunaishi tukiwa na hofu. Kwa hiyo maisha yetu ni hofu. Kwa hiyo huwezi ukaona kitu cha hatari alafu ukaenda kufanya. Sababu mtu anawaza kwamba huyu ana mguu mmoja, je, akiangukia upande huu wa kulia anajizuia na nini? Hiyo ndio hofu yake ya kwanza. Kwa hiyo si rahisi yeye kupanda. Lakini nashukuru kwamba pia hakuna watu wenye mguu mmoja ambao wanaendesha pikipiki. Sawa, then hakuna mtu anaweza akaja akakukagua wewe umekaje kaje. Umeelewa? Mtu anakuja anataka usafiri unampakia. Basi na mimi nilikuwa nikiendesha kwa uaminifu zaidi, namna abiria anavyohitaji. Kwa hiyo mimi siwezi kutoka tu nikaanza kumkimbiza abiria. Hapana. Namna atakavyohitaji yeye. Akisema ana haraka bana tukimbie, tunakimbia. Ndivyo ilivyo. Akisema bana taratibu taratibu. Then katika kuwapakia wale abiria wangu pasipo wao kunijua nikoje, lakini siku walipokuja kunijua hawakuweza kuacha kupanda pikipiki yangu, kwa sababu pia yani hawana ile hofu kwamba huyu jamaa sasa ana mguu mmoja tutaanguka. Kwa sababu gani? Tayari alishapata hiyo huduma kwa muda na ameona ni huduma bora kwake. Umeona? Kwa hiyo yupo tayari anipigie simu nimpeleke, na sio yeye nibebe hata familia yake. Yaani yuko free kabisa, abiria ambaye amenizoea ni hana shida kabisa.
Una abiria ngapi wa simu ambao wanakupigia simu, bwana Frank, leo njoo nichukue nipeleke sehemu fulani?
Nina abiria wa simu ambapo ni abiria watano, ambapo wao ndo huwa wananitumia kwa kunipigia simu kwa mahitaji ya nyumbani au kuwapeleka mahali, kupeleka familia mahali. Kila asilimia kubwa labda nakaa hapa kijiweni, mtu anakuja mteja anataka nifike sehemu fulani. Wengi nimewapakia, hata wengine hawajui kama sina mguu mmoja. Hata sasa hivi wako ambao ni abiria wangu nawabeba, lakini hawajui kama sina mguu mmoja. Na wako ambao wanajua sina mguu mmoja.
Lakini wengi waliokuzoea huwa hawana tatizo kabisa na wewe.
Walionizoea hawana hofu na mimi. Tena wako free kabisa na wapo tayari, hata kama wako wawili, labda imetokea hamna usafiri, kumekuwa shida na usafiri na wanataka wafike mahali wana haraka. Kwa hiyo wanaweza wakapanda hata wawili nikawapeleka.
Kwa siku unaweza ukapata kiasi gani? Labda hali ni nzuri ya kibiashara, siku hiyo unaweza ukaingiza kiasi gani?
Hali ikiwa ni nzuri, labda ikifikia siku labda umepigiwa sana simu, yani na hao wateja watano, angalau hutaweza kukosa shilingi 10,000. Sawa, lakini ukiwa hujapigiwa then utaishia labda kwenye 5,000, 6,000 hivyo. Ndio.
Maana siku huwa hazifanani.
Hazifanani. Yani kikubwa ni abiria ambao kama ni wa simu ndio inakuwa inakurahisishia, lakini abiria ambapo kumpakia tu mpaka kukutana naye ni changamoto nyingine.
Kwa mfano ukikutana na mtu ambaye yeye anakaa tu na labda afikiri kufanya kazi yoyote na labda pengine alipata majeraha ya mguu, utamshauri nini?
Labda kwanza nimpe uhalisia tu wa maisha yanavyokwenda.
Kuwa na ulemavu, sawa, kuwa na ulemavu, unapoitwa mlemavu, kwanza mimi nikisikia mtu ananiita mlemavu mimi inaniumiza. Kwa sababu kwenye akili ukiitwa mlemavu ni kitu, yani umejumlishwa, ni kitu kisichoweza kufanya kitu chochote. Sawa. Lakini ukiitwa una upungufu wa kiungo inakutia ujasiri kwa sababu najua sina mguu lakini vitu vingine naweza kufanya nini? Naweza kufanya. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi nilivyoanza kufikisha umri wa miaka 18, 17 ambapo sasa ndo natakiwa nianze kuijua hela. Hapo ndipo nilipoanza kuteseka. Ilifika mahali nikakata tamaa kabisa ya maisha. Kwa sababu gani? Siwezi kufanya kitu chochote kile. Na hata jamii pia haiwezi kunipa kazi yoyote ile. Kwa sababu gani? Wao tayari wana taswira kwamba huyu ni mlemavu. Tampaje hii kwamba hii kazi haifanya, atawezaje kuifanya? Sawa, wakati hajanifanyia test yote, atawezaje kuifanya? Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sababu kiko kitu naweza nikafanya, lakini inaonekana sitafanya nini? Sintaiweza kuifanya. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana. Lakini sasa baada ya mimi kuumia sana nikafikiri nifanye nini ili niweze kupata hela. Nikiwa hivyo sina mguu, nikaingia kwenye, nikafikiria kazi ya mikono, naweza nikafanya kazi ya ushonaji wa viatu. Sawa, nikaifanya ile kazi. Lakini changamoto ni kwamba mimi nataka kuwa na maisha. Hii kazi mimi inanipa hela ya kula tu. Sawa, nitatokaje hapa? Natakiwa mimi niwe na kwangu. Unaona, na familia inanitegemea mimi, nitatokaje hapa? Umeona? Sasa nilichofikiria changamoto nyingine, ile kazi nikaifanya kwa muda, ila kushona nikaacha. Nikaingia kwenye saluni nikawa nashona, lakini saluni yenye mkataba kwamba kwa siku mimi nimpelekee shilingi 7,000. Na ile saluni pia nikipiga mahesabu mpaka mwisho wa wiki nimefanya kazi ya tajiri tu. Mimi labda nimekula. Kwa hiyo bado mimi naona kwamba niko chini sana, sintafanya nini? Sintatoka. Sawa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi sasa baada ya kutoka kwenye saluni nikaingia kwenye pool table ambapo nilipiga hesabu tajiri mwenye kuendesha zile pool table anakulipa 1,000 kwa siku. Sawa. Na mimi nataka niwe na kwangu. Sababu mimi kijijini nina nyumba ambayo nimejenga na ndo bibi yangu sasa hivi anaishi. Anaishi, kuna nyumba kwa room mbili ambayo ndo bibi yangu anaishi sasa kijijini ambayo nimejenga kwa kazi hiyo.
Kwa kazi hii ya bodaboda?
Hapana, hiyo nyumba nilijenga sio kwa kazi ya bodaboda. Nilijenga kwa kazi ya kuendesha pool table. Na pia iliishia katikati kazi ya baiskeli sasa. Nikawa nafanya biashara na baiskeli, baiskeli yenye magurudumu mawili. Na baiskeli ya magurudumu mawili kwa ikanisapoti, nikaweza kufanya nini? Kufikia angalau mahali pa kufunika bati ambapo ndo bibi yangu sasa anakaa kwenye nyumba iko Babati, sehemu moja inaitwa Galapo.
Vipi na wewe umeshapambana uanze ujenzi au una kiwanja?
Hapana, kwa sasa hivi lengo ambapo mimi nafikiri kulingana na maisha ambayo mimi nimeyaishi, elimu yenyewe sikuipata inavyotakiwa na mzazi ndio hivyo hakutaka kunipa elimu ambapo mtoto anahitaji kupatiwa. Nachoona kikubwa mimi sasa hivi ni kupambana kuhakikisha kwanza watoto wanasoma. Kwa chochote kile mimi kweli kwa sasa hivi ninachokipata hicho kidogo na kihakikisha kwamba nakiwekeza kwenye elimu ya watoto. Angalau wapate elimu iliyokuwa bora ili huko mbele ya maisha yao wao wasije wakaishi maisha kama nayoishi mimi. Kwa wanatakiwa wao wana utofauti wa maisha. Kwa mimi sasa hichi kipato changu kidogo cha 6,000, 10,000 labda kinaingia kwenye mahitaji ya shule. Kwa sababu na mtoto ambaye sasa hivi kuna wa kwanza kabla sijaanza bodaboda, sasa hivi ana miaka 5, yuko darasa, ana miaka no, ana miaka 10, yuko darasa la 5. Ana miaka 10 yuko darasa la 5. Na mtoto wa pili ambapo sasa hivi ana miaka 5. Huyu miaka 5 anasoma shule za private English medium international ambapo kwa mwaka analipa 600,000. Hiyo ni ada tu, bado na mambo mengine. Kwa hiyo mimi kipato changu hichi kidogo ninachokipata kikweli 90% imeingia kwenye mambo ya shule.
Panifollow pale Instagram, tumia godtz_ayotv kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Pale nyuma ya kamera iko Baraka, anaitwa Godfrey Thomas Ngomba.